Katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, takwimu zinaonyesha idadi ya watoto wa kike imekuwa ikiongezeka mashuleni hadi kuzidi kidogo ile ya wavulana. Mfano, mwaka 2016, kwa mujibu wa takwimu za msingi za elimu zilizotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wanafunzi wa sekondari walikuwa zaidi ya 1,675,000. Kati yao wasichana walikuwa ni 850,826, sawa na asilimia 50.7, huku wavulana wakiwa 824,767, sawa na asilimia 49.2. Hata hivyo, ni asilimia 17.8 tu ya wanafunzi hao, au sawa na kusema katika wanafunzi 100, 18 walikuwa wakisoma shule za binafsi. Licha ya kwamba watoto wa kike wanaoandikishwa shule za msingi au sekondari si sawa na wanaohitimu, jambo la kutia moyo ni kwamba baadhi ya waliobahatika kusoma shule za wasichana pekee wamekuwa wakifanya vizuri, hasa kutoka shule binafsi. Uchambuzi wa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kati ya mwaka 2012 hadi 2017 ya Baraza la Mitihani la Taifa NECTA uliofanywa na Clouds Habari umebaini kuwa shule kadhaa za wasichana zimekuwa zikifanya vizuri kiasi cha kutamba kwenye orodha ya 10 bora kitaifa kwa muda mrefu sasa. Hata hivyo, shule hizo vinara ni za watu binafsi ama mashirika ya dini kama inavyoonekana kwenye mchoro huu. Kwa miaka miwili mfululizo, shule za wasichana ziliibuka kidedea katika matokeo ya kidato cha 4 kwa shule 6 za wasichana kuingia 10 bora, huku miaka iliyofuata shule 5 ziliingia 10 bora na mwaka jana shule 6 za wasichana zikaingia 10 bora kama unavyoona katika mchoro huu. Hali hii inazua swali kwamba ni kweli msichana akisoma katika shule ya wasichana ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri ikilinganishwa na wale wanaosoma katika shule mchanganyiko. Kaimu mkuu wa shule ya wasichana ya Kilakala ya mjini Morogoro anakiri kwamba msichana akisoma shule ya mchanganyiko anakuwa katika hatari ya kupoteza kujiamini.
Kwanza, wakiwa mchanganyiko wanapoteza kujiamini. Ni kawaida kwamba wasichana kwa asilimia kubwa wakiwa na wavulana, basi kujiamini kwao kunakuwa ni kudogo. Lakini la pili, wavulana ni kawaida yao, hasa katika umri huu wa miaka chini ya miaka 18, wavulana mara nyingi wanakuwa ni wanawasumbua sana wasichana, wanasumbua. Kwa hiyo ile kukaa wanasumbuliwa sumbuliwa, siku ya siku unakuta wameingia kwenye mitego yao na kuanza kujihusisha na mambo mengine ambayo hayawasaidii kufaulu vizuri. Kwa mfano, kujiingiza kwenye mambo ya mapenzi.
Shule ya Mwalimu Katunzi iliwahi kutamba kwenye orodha ya shule bora nchini miaka ya nyuma, lakini kwa sasa haipo tena kwenye ramani hiyo. Licha ya jitihada za serikali katika kuhakikisha shule ya Kilakala inarejea katika historia yake, Mwalimu Katunzi anaweka wazi changamoto walizonazo.
Kwa upande wa vitabu tuna challenge kwa upande wa arts. Vitabu vya arts ni shida. Arts na upande wa general studies na civics kuna upungufu mkubwa sana wa vitabu hivi. Na sehemu nyingine ambapo masomo mengine ambayo yana upungufu wa vitabu ni kompyuta. Somo hilo halijaanzishwa muda mrefu sana, kwa hiyo bado kuna challenge ya vitabu. Commerce, bookkeeping kuna shida ya vitabu. Somo lingine ambalo kuna shida ni French. Somo la Kifaransa kuna shida ya vitabu.
Kila mwaka wastani wa wanafunzi wa kike 90 ambao huhitimu kidato cha 4 katika shule ya St. Francis ya jijini Mbeya hupata alama za juu na hivyo kuiweka shule hiyo kileleni dhidi ya maelfu ya shule nyingine nchini. Uongozi wa shule hiyo unakiri kwamba wasichana wanaosoma shule ya wasichana wanaondokana na usumbufu mwingi kutoka kwa wavulana. Licha ya kukwepa usumbufu wa wavulana unaotajwa kama moja ya sababu, pia wasichana hao wana nafasi kubwa wakisoma shule ya bweni kwa sababu muda mwingi wanaotumia wakiwa shuleni hapo. Taarifa hiyo ya shule iliyotolewa kwa Clouds Habari inasema kuwa mafanikio hayo hutokana na wanafunzi wao kufundishwa kujitambua, kuweka bidii katika masomo, kuwa na ndoto na kuziandika na nidhamu bora. Mbali na wanafunzi, walimu wanasisitizwa kuwa na hofu ya Mungu, bidii ya kuipenda kazi na kila wakati kujiongeza kitaaluma. Anastasia Rugaba, yeye ni meneja utetezi kutoka taasisi ya Twaweza.
ambaye anasema.
Katika suala zima la elimu ya watoto wa kike na umuhimu wa wao kuwa kwenye shule za bweni kuliko kuwa kwenye shule za kutwa, kwa kweli ni suala la muhimu kulijadili na lina umuhimu wake na uzito wake katika nchi yetu. Kwanza kabisa tukiangalia manufaa ya watoto wa kike kusoma katika shule za bweni. La kwanza kabisa kule kwenye shule za bweni kuna ulinzi, na ni ulinzi wa tunasema 24/7, masaa 24 kwa wiki nzima.
Dr. Ave Maria Semakafu, naibu katibu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, anasisitiza namna msichana anavyoweza kufanya vizuri akiwa katika shule ya wasichana.
Kumekuwa na mjadala wa siku nyingi kuhusiana na usomaji wa watoto wa kike na wa kiume, na mjadala umekuwa ukiendelea mara nyingi, lakini mpaka sasa hivi imeshadhihirika na imethibitika watoto wote wa kike na wa kiume wanaosoma katika single sex school ndio wanaofaulu, na ile ni kwamba inasaidia, ni hulka ya binadamu tulivyo. Kwa hiyo hata ukiangalia katika shule zetu zilizo katika 10 bora utakuta ni either ni shule ya watoto wa kiume au shule ya watoto wa kike tu. Za mchanganyiko zinakuja hapo chini.
Pia Dr. Semakafu anagusia suala zima la mpango wa kuboresha mazingira ili kumwezesha mtoto wa kike kufanya vema.
Msisitizo mkubwa tunaouweka hata katika shule, tunajaribu sasa hivi kuangalia, tumeanza na hizo za kidato cha tano, lakini tungependa tupate shule, na tuko katika mpango wa kuhakikisha kwamba tuna shule za sekondari za wasichana zinazobeba wasichana tu, kwa sababu kwa kweli ukitazama wasichana kwa sasa hivi, hasa ukija kwenye elimu ya juu, wamepungua sana, na wamepungua ni kwa sababu zile shule zenye sifa na ulinzi ambao ungeweza kuwasaidia na wao wakaweza kushindana na wenzao wavulana zimekuwa ni chache.
Tanzania ina shule za sekondari zipatazo 4846 huku za serikali zikiwa 3632 na binafsi zikiwa 1214, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za msingi za elimu zilizotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2016. Katika ramani hii utaona idadi ya shule za sekondari kwa kila mkoa. Mkoa wa Kilimanjaro unaongozwa kwa kuwa na idadi ya shule 331. Idadi ya shule hizi za mkoa wa Kilimanjaro ni sawa na idadi ya shule zilizo katika mkoa wa Katavi ambao unashika nafasi ya mwisho kwa kuwa na shule 38. Ukijumlisha shule za Katavi na shule za mkoa wa Rukwa ambazo ni 90 na shule za mkoa wa Tabora ambazo ni 176, kwa pamoja unapata idadi ya shule 304, pungufu ya shule 27 ili kufikia idadi ya shule zilizopo katika mkoa wa Kilimanjaro.